Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii ni kwa ajili ya ndugu zangu ambao wanapenda nyimbo za Injili. Kuna wimbo mmoja umetolewa siku ya juzi unaitwa Mtuliza Mawimbi, ni wa kwake Samuel Joshua, kamshirikisha msanii mwingine wa nyimbo za Injili kutoka huko nchini Uganda anaitwa BRJAY Heaven. Sasa kuna maneno yamekuwa yakiendelea hapa katikati, kila mmoja akisema kwamba amefanya vizuri zaidi ya mwenzake katika wimbo huo. Tumemtafuta Samuel Joshua na kupiga naye story atueleze kwa kina which is which. How about yeye? Tumemsikiliza BRJAY Heaven amefanya interview kwenye baadhi ya media huko nchini Uganda, akasema kwamba ametisha more than Samuel Joshua. So ni muda sasa wa kumsikiliza Samuel Joshua, tumsikie ana kitu gani hasa cha kutujuza. Nimefanya mahojiano naye, amsikilize hapa mwanzo mwisho.
Yani kiziwi, moyo wangu tete, ukisimama mbele.
Kwanza kabisa habari yako Samuel Joshua, mtumishi wa Mungu.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri kabisa.
Mapokezi ya Mtuliza Mawimbi unayonaje mtaani na mitandaoni pia unayonaje?
Namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, Mungu anasaidia, Mungu anaisupport kazi yake. Unajua sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, kwa Mungu anaisupport pia kazi yake.
Okay. Yako kama vile ambavyo we mwenyewe ulitegemea?
Yapo kama vile kama mimi mwenyewe nilitegemea, ingawa kuna changamoto za hapa na pale zimejitokeza, lakini namshukuru Mungu zinaendelea, naendelea hivyo hivyo safi, najua Mungu atayamaliza tu pia.
Okay. Umeshawahi kufanya kazi nyingi kama Yatapita,
Ndio.
sijui Amani, si ndio hivyo zote zako hizo?
Ndio, ndio. Ndio.
Ametuwazia Mema na nyingine nyingi. Kati ya hizo ngoma nyingine zote ambazo umewahi kuzifanya na Mtuliza Mawimbi, unaonaje?
Ndio.
Kuna mahali umepiga hatua au wewe unaonaje huko pale pale?
Nachomshukuru Mungu, kuna mahali nimepiga hatua kwa sababu ukiangalia Amani nimefanya peke yangu, Yatapita nimefanya peke yangu, Anatuwazia Mema peke yangu, lakini Mtuliza Mawimbi nimefanya collab na mtu kutoka nje, kwa hiyo nimetoka nime move na najua mpaka saizi Uganda nasikika vizuri, kwa hiyo nimepiga hatua kubwa.
Okay, kwenye Mtuliza Mawimbi ni wimbo ambao ume wabariki watu wengi, lakini design fulani kama naona kuna battle hivi kati yako wewe pamoja na mtu ambaye umemshirikisha kutoka nchini Uganda, BRJAY Heaven. Baadhi ya watu kutoka nchini Uganda na BRJAY Heaven mwenyewe anadai kwamba ameumiza sana more than you ndani ya Mtuliza Mawimbi. Wewe kwako wewe unalizungumziaje swala hilo?
Unajua mi siku ninayoifanya ile kazi nilifanya kwa ajili ya huduma, sikufanya mashindano. Alafu isitoshe ningejua nafanya mashindano huenda ningefanya vizuri zaidi, lakini hata hivyo unajua mi nimefanya vizuri kwa sababu hata ukiangalia mapokezi ya Tanzania, isitoshe hata kauli zilizotolewa na Heaven mwenyewe kwa amefanya vizuri. Nimeona Watanzania wengi wanatokea comment na kuponda sana kwa hamna kitu alichokifanya zaidi ya mimi nilichokifanya, lakini sijapenda kwa sababu unajua Watanzania wanapenda sana kuongea na Watanzania wanapenda sana, yani hawataki mtu wao waonewe sana. Kwa najua alichokoza nyuki mwenyewe, ingawa sijapenda zile comment alizomjibu ya, lakini mimi nimefanya vizuri, of course najua nimefanya vizuri na yeye amefanya vizuri kwa sababu ni huduma ya Mungu, ila sijajua yeye amefikiria nini mpaka akaweka battle tukawa tunashindana.
By the way, huenda wana Middle Simba hawajaisikiliza vizuri hiyo ngoma, naomba niwawekee hapa pati yako uliyoimba na pati ya BRJAY Heaven, alafu wao pia wataniambia hapo chini kwenye sehemu ya comment nani ametisha.
Sawa.
Haki ya shingo nafsi nanambia, kuna wakati nasubiri nipate tumaini. Nimefika ukingo, nafsi nanyongea, kuna wakati nasubiri nipate tumaini. Macho yangu hayaoni bila wewe Baba, yanayokuja mbele yani kipofu.
Hata magonjwa yakishusha kambi kwangu, usiniache unitetee. Tabu na dhiki vikishusha kambi kwangu, Usiniache, unitetee. Ndugu zangu wananipiga vita.
Huo ndo wimbo wa Mtuliza Mawimbi kutoka kwa Samuel Joshua pamoja na BRJAY Heaven. So wana Mido Simba ataniambia hapo chini kwenye sehemu ya comment. Tunaendelea kupiga story mbili tatu cause nina mengi sana ya kuongea na wewe, japo muda sio rafiki sana. E bana wewe, Hebu niambie kuhusu kolabo yako hii na BRJAY Heaven kutoka nchini Uganda.
Ndio mtumishi. Ndio.
Kwa nini amekuwa yeye? Kuna wasanii wengi sana wa injili kutoka hapa nchini Tanzania na wanafanya vizuri sana. Tunaona kina Paul Clement, kina nani, Joel Lwaga na wengineo. Why BRJAY Heaven?
Ukisema kufanya collab na BRJAY Heaven ni sio kama ni bora sana kuliko kina Joel Lwaga, sio kama ni bora kuliko kina Paul Clement kina nani, lakini unaangalia Mungu amekuletea mtu gani, huyo mtu anafaa kwa muda huo. Inawezekana pia kina Joel Lwaga nikafanya naye collab hapo baadaye, lakini kwa saizi Mungu alikuwa ameniletea Heaven nikafanya naye kazi.
Ah, okay.
Ndio.
Uwezo wa
Ila sio kama ni bora sana kuliko hawa. Inawezekana uwezo ukawa ni sawa, Mungu ndo anajua ubora wao wote, lakini kina Joel Lwaga nitafanya nao kazi, Mungu pia akipenda nitafanya nao kazi pia.
Uwezo wa Bwana BRJAY Heaven, mtumishi wa Mungu BRJAY Heaven, unauonaje?
Hii ni huduma, kwa unajua unaofanya huduma huwezi ukacomment. Mimi najua kwenye sauti yake kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wanapona, kuna watu wanafunguka. Kwa ni huduma, ni Mungu ameweka kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi nimechukulia ni safi na nimeipenda pia alivyofanya kazi.
Oh. Kutoka kwenye management ambayo ilikuwa inamsimamia BRJAY Heaven, tumesikia kwamba sasa hivi kutokana na mgogoro hapa na pale, amenyang'anywa ile YouTube channel yake ambayo alikuwa anamiliki before, amenyang'anywa na uongozi wake wa zamani.
Ndio.
Hebu tuelezee kwa kina ili swala likoje koje?
Unajua ni yani nyimbo mpaka imekuja inatoka siku hiyo imeingia kama changamoto fulani. Siku BRJAY anaipandisha nyimbo hewani, akaniambia ghafla anaona akaunti yake imeblokiwa, haifanyi kazi tena. Nikamuuliza kwa nini, nikamwambia jaribu kuuliza management yako labda upate majibu sahihi, wajaribu kuifuatilia. Sasa kumbe kati yake na management yake kulikuwa kuna maelewano sio mazuri, unaona. Walichofanya ile management wakachukua ile akaunti, mpaka sasa ipo chini ya ile management. So Heaven akaniambia nafungua akaunti nyingine kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, of course ni maarufu hapa Uganda, najua nitapata watu kwa muda mfupi. Nikamwambia hamna mtumishi, usitumie hasira, ila anyway sijajua kwa nini umeamua kufanya hivyo, ila sawa, mimi nakusikiliza wewe. Akaniambia na hii nyimbo nataka ikae kwenye chaneli yangu. Nikamwambia achana nayo, nataka niweke kwenye chaneli yangu kwa sababu ya kwako huna hata subscribe, huna hata viewers pia italeta changamoto. Akasema hamna, mimi ni star, niamini mimi. Nikamwambia okay sawa, lakini yani hayo maneno mpaka yamekuja kutokea hapo ni ugomvi kuanzia kwenye channel, nyimbo tuweke kwake au tuweke kwangu, umeelewa?
Oh.
Oh, kwa hiyo ile tuweke kwako, tuweke kwake, tuweke kwangu, imefika muda akaniambia mimi nimeimba vizuri kuliko wewe, kwa acha nyimbo ikae kwangu ili nikubebe, kwa sababu alitumia kauli ili nikubebe. Nikaona anyway, na ameposti hivyo, maneno yanaenea hivyo, na nilivyofuatilia vyanzo vya kule Uganda vya habari, mwingine anaingia kufanya interview pia anaongea hivyo, amefanya vizuri, nao ni kama mwimbaji wa kwanza kufunika wa Tanzania. Yani naangalia, nimesikitika sana kwa sababu mimi sikufanya mashindano, ila sikujua kwa nini amefanya hivyo yeye.
Oh, okay.
Yeah.
E bana, asante sana kwa muda wako mtumishi wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Nikutakie siku njema.
Amina, nami nashukuru sana, Mungu akubariki pia.
Okay.
Nashukuru sana Mido Simba.
Ah, okay. Bye bye till the next time.
Okay.
Onekane wa pekee. Oh baba yangu, I'm looking for you.
Nitetee, unitetee, nikipita kwenye mapito, nitetee.